Kitabu cha Yona mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi 17. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona marikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda marikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata marikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa marikebuni, ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za marikebu, akajilaza, akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea, akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura, mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe umtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba, e Bwana, twakuomba, tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3, mchana na usiku. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tunazidi kujileta mikononi pako Mfalme. Nena nasi wakati huu, ewe Jehova. Ondoa nguvu zote za giza, nguvu za usingizi Mfalme, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Fungua masikio yetu ewe Mfalme, tukapate kusikia kutoka kwako. Nenda Baba ukaweze kuasilia Roho yako Mtakatifu akaniongoze na kunena yaliyo yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Maandiko haya kwangu mimi yananifundisha kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niko na kaushuhuda kadogo. Kabla nioe, nilikuwa kujitafutia riziki ama chakula cha kila siku.
Japo tunajua Bwana ndiye anaye provide chakula chetu cha kila siku, lakini lazima tuchakarike. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naenda kanisa ya kule, kanisa kubwa sana, washirika wengi, matoleo makubwa makubwa, lakini kuna kitu kimoja chenye mimi nilikuwa naenda, lakini sijui kama ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ama ilikuwa ni mapenzi ya kwangu. Ila nilikuwa naenda, hakuna kitu chenye napata. Kila wakati nikienda kanisani, naenda tu nikaongeze idadi. Mahubiri yanahubiriwa, neno linanenwa, mafundisho yanafundishwa, lakini mimi nikitoka hapo ninatoka na kuwa nimetoka kanisani. Je, pale kanisani nimetoka nimepata nini? Hakuna. Nikaendelea hivyo, nikajiunga na kwaya, church choir. Naenda nikiimba, ili mradi nataka nipate kitu pia mimi. Nikienda, nikitoka nitoke na kitu. Taenda mazoezi vizuri. Sunday ikifika naenda kanisani, lakini hamna kitu. Siku moja nikasema haina haja niwe nikija kanisani. Acha tu nitakuwa sikuji kanisani. Ikifika Jumapili niko na lengo la kuwa sitaenda kanisani, lakini baadaye najikuta kanisani. Nikasema sasa hii ni kitu gani? Ninaenda mahali kwenye sipati chochote. Acha nitatoka hapa nitafute kanisa ingine niende. Ninanena tu kwa akili yangu, nisijue kuwa kunaye anayeniongelesha. Nilipotoka kazini Saturday moja nikasema acha nizunguke zunguke, at least nikipata kanisa yenye naona hapa nitaenda, nitaenda tu tayari. Nikatoka kazini vizuri, kajitayarisha, nikatoka natafuta kanisa. Nikatoka vizuri kuelekea hapo mtaani, sikuenda mbali. Nikapata kuna vijana wamekuja kwa mazoezi. Kaingia nikawasalimia vizuri, kaingia kanisani, wako kwa mazoezi yao. Nikaita tu kijana mmoja, kamuuliza hapa ibada inaanza saa ngapi? Akanielezea vizuri, inaanza saa fulani, inaisha saa fulani. Nilirauka, mimi ndimi nilikuwa wa kwanza hapo kanisani. Washirika wenyeji hawajafika, nitaingia wapi? Kanisa imefungwa. Nikawa na subira. Wa kwanza aliyekuja ni ule jamaa mwenye niliongea naye Saturday. Akasema, ah, brother, umefika? Akamwambia, eh, nimefika. Karibu sana. Akamwambia asante. Tukaingia kwa kanisani, akasafisha safisha, tukapanga panga sote na watu wakaanza kuingia. Wageni, nikasimama, kajitambulisha tu jina langu, sikusema nimetoka wapi, nimekuja hapo kufanya nini. Nikajitambulisha tu jina langu. Mgeni karibu, tunakukaribisha tena na tena. Mimi nimetulia tu. Kuna kitu chenye kilikuwa kina ring kwa akili yangu. Nikasema sasa, wakati huo sikuwa na eza elewa vizuri sauti gani yenye inaniongelesha ni ya Mungu na ni sauti gani ni ya kwangu ama ni ya mtu mwingine. Nikaisikiza ile sauti, nikasema ah, ni sawa. The following Sunday sikuenda, lakini nilikuwa kila nikipanga sitaenda kanisani, najikuta niko pale pale kanisani. Sasa huku kutii, nimesema neno linatufundisha, linanifunza kutii, maana nisingetii ile sauti singekuwa mahali hapa. Lakini kila nikipanga yale ya kwangu, hakuna hata neno moja lenye nimelipanga litatimia. Yanatimia yaliyo mapenzi ya Mungu.
Kuna huu jamaa Yona, ujumbe ulimkujia, akaambiwa fanya hivi, fanya hivi, lakini yeye alikuwa na mambo yake yenye anataka kufanya ama anataka kuenda fanya. Acha nikwambie kitu, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, unapopanga ya mambo ya kwako, ujue huwezi timiza hata moja, lakini kunaye anayekupangia maisha yako, mambo yako, na ni Mungu tu ndiye anayepanga kila maisha ama kila hali za mwanadamu, maana yeye ndiye aliyetuumba. Aliumba kila kitu kilicho chini ya jua. Kunena kwako, kutembea kwako, hizo shughuli zako zenye unasema ni shughuli zako nyingi zote, akiamua aseme hapa, acha nimstopishe hizi shughuli nyingi nione atafanya nini, hakuna kitu chenye utafikiria, maana neema yake ikiwa ndani yako ama ikiwa juu yako, yale yote unakuwa na akili ya kufikiria, hapa nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Akiondoa kale ka neema kidogo anakokupea ama anakonipea, tutakuwa tu tunajizubaia, tunazubazubaa tu. Bwana asifiwe. Tukiwa watiifu, tukitii mausia ama maneno si ya Mungu tu, hata sisi hapa. Acha nichukue tu mfano wa sisi vijana, tuko na wazazi, mama ama baba aseme mwanangu, fanya hivi, fanya hivi. Usipotii anaweza kufanya lolote, kuamua tu kufanya lolote, maana yeye ni mzazi wako. Akisema kwa mfano amekupa kazi umfanyie ama ufanye, na hiyo kazi si kwa manufaa yake tu, hata kwa manufaa yako. Sio kwamba yeye hawezi fanya, anaweza kufanya, lakini kwa nini akwambie wewe nifanyie hivi alafu wewe ukatae? Tunajifanyia mambo wenyewe, tusijue kuwa kunaye Mungu anayetufanyia ama anayetupangia. Tuache kujifanyia mambo mengi, tutenge tu ule muda. Tunakosa kutenga muda hata wa kumuomba Mungu, wa kumrudishia Mungu shukrani. Kama ni maajali amekuepusha asubuhi yote mpaka jioni, si uje umshukuru tu Mungu, hata kama hutaongea lolote, hutasema mengine, shukuru tu Mungu, kuliko tujipe mashughuli tukose kuja kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo wa kufanya lolote analoamua kwetu sisi. Yeremia 32:27. Hata huwa kuna wimbo wenye tunaimba, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, Kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo? Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua hilo. Hakuna neno gumu kwetu ambalo Mungu hawezi lifanya. Tunatambua ukuu wake, lakini tunajifanya hatuelewi chochote. Maana tuchukue mfano wa Musa. Kila alilokuwa akiambiwa na Mungu alikuwa anafanya. Wewe ni nani usitekeleze mausia ya baba yako ama ya wakuu wako? Maana si bure. Ukitii, ukikubali na kutii, utakula mema. Bwana asifiwe. Lakini huu jamaa Yona alikuwa ana shughuli zake nyingi ambazo anafikiria, nikichukua huu muda wenye Mungu ananiambia nifanye hivi, huyu atanipotezea muda. Asijue Mungu anaweza fanya lolote kwa ajili yake. Sasa badala ya kwenda Ninawi, yeye anaenda Tarshishi. Akaingia chomboni, akasababisha mambo mengi. Maana kuna shehena zenye zilikuwa zinasafirishwa, kama zilikuwa zinaenda wapi, kuna vitu vingi vyenye vilikuwa vimebebwa. Watu wako safarini, unakuwa kikwazo kwa wengine kwa sababu ya kutotii. Kajiingiza kwa merikebu, dhoruba ikaanza. Si dhoruba tu, maana Mungu mwenyewe aliamrisha dhoruba ikue ama iwe, ili watambue kunaye Mungu aliye mkuu, aliye na uwezo. Akikwambia fanya hivi, fanya. Akikwambia usifanye hili, usifanye. Alivyoona mambo yamechacha, dhoruba iko kali, inazidi, akaenda kujificha mahali. Lakini unajua wazi sababu hizi zote ama shida hizi zote zinatokea kwa sababu yangu ama kwa sababu yako. Mbona uko na nafasi ya kusaidia ama ya kuokoa ili hizi shida zitoke, mbona usisaidie? Mbona unajifanya hamnazo, unajificha mahali. Hasa mahali kwenye alienda kungekuwa na manyoka pale akamuuma, angelaumu nani? Maana unaenda mahali, kwa mfano naenda pale, hapa kuna giza, sijui kuna nini, naenda kujificha. Nikiingia pengine kuna mdudu aniume, nani nitamlaumu? Hakuna. Mbona nisifanye yale ambayo naambiwa nifanye? Hayangetokea yote, hangetupwa baharini, akamezwa na samaki, akafunga mfungo wa lazima 3 days, day and night, pasipo kutaka. Lakini Mungu mwenyewe aliamrisha, na analoamrisha Mungu lazima, hata ufanye nini, lazima litimie. Akajiingiza, akajipa usingizi, maana ni usingizi wa kujipa. Wenzako wanaumia, wanateseka, wanahangaika, wewe umelala kana kwamba hujui kinachoendelea ni nini. Lakini vile vile Mungu akatuma mtu Akamfuata. Wewe una nini ulalaye usingizi? Hujui tunaangamia? Hujui kuna hivi na hivi? Kwani wewe ni nani? Umetoka wapi? Bwana asifiwe. Sasa hata kama ni wewe unaulizwa maswali yote haya. Mstari wa 8, ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Swali la kwanza. Nawe umetoka wapi? La pili, nchi yako ni nchi ipi? La tatu, nawe umtu wa kabila gani? Wewe ungejibu gani? Maswali yote haya yanakuangalia wewe. Na akajua hapa nisipojitambulisha taangamiza roho za wengi. Na akajieleza, akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Hilo wanalitambua kabisa. Lakini mbona usitii sauti ya Mungu ama usitii maneno ya Mungu? Umeambiwa fanya hivi, wewe unafanya hivi, unafanya vingine tofauti kabisa. Unaambiwa heshimu wazazi, hutaki kuwaheshimu. Unaambiwa fanya hivi na baba ama mama, hutaki. Ana uwezo wa kukuchukua kukupeleka approved kule. Utakao kutana huko approved ni wewe na hao wenye wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Alivyojieleza akaulizwa, sasa tukufanyeje? Maana tunaangamia basi. Na si sisi tu, hata wewe. Tukiangamia sisi, hata wewe utaangamia. Lakini hivyo hivyo, kwa sababu ya ukuu wa Mungu akampa maarifa. Wewe mwenye umekataa kutumwa, umekataa kutumwa, na wewe ndio unatumika. Unaambiwa fanye hivi. Usijue ni Mungu anayekuongelesha, usijue ni Mungu anayenena. Nirusheni baharini na dhoruba itatulia. Baada ya kuwa ushasababisha hasara pia, mizigo ya wenyewe isharushwa baharini, hakuna venye inaweza chukuliwa tena kurudishwa ndani ya meli ama merikebu. Umeweka roho za wenzako juu juu, wasijue watafanyaje. Mwisho ndo nasema nirusheni baharini na dhoruba itatulia. Ni sawa tufanye hivi. Muda huo wote ulikuwa hulijui hilo, ama hata haya yatokee, si ufanye kama venye Mungu anasema ufanye. Na baada ya kurushwa baharini, Mungu akaandaa samaki mkubwa. Hasijui samaki huyo alikuwa tafi, alikuwa dolphin, alikuwa papa, sielewi. Lakini samaki mkubwa ambaye anaweza kumeza mwanadamu alimtayarisha. Na haya yote yalivyokuwa yakiendelea, Mungu alikuwa anajua atafanya nini. Lakini kwa sababu ya kukosa ufahamu wetu sisi kama wanadamu, tunafikiria hapa tu, hatujui mbele itakuwaje. Tunapopewa ujumbe ama tunapopewa ni mausia ama tunapoelekezwa kufanya jambo fulani, tujue tunafanya hivi, nikifanya hivi kutatokea nini? Nisipofanya hivi kutatokea nini? Baada ya kurushwa baharini, dhoruba ikatulia. Wakashukuru Mungu na wakamtolea dhabihu na wakamwekea nadhiri na wakamwogopa huyu Mungu. Wakajua kunaye Mungu mkuu mwenye uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa hivyo sisi si chochote mbele za Mungu. Anaweza kutumia wewe, anaweza kutumia wewe mama, anaweza kutumia mtu yoyote. Na tunapojaribu kusikia sauti ya Mungu ama tunapoambiwa fanya kitu fulani, tufanye kwa ajili ya manufaa yetu, si ya mtu mwingine. Safari ikaendelea. Ndani ya siku 3 akapelekwa kule kule kwenye alikuwa hataki, kama venye mimi nilikuwa nafanya ama nafanya. Nikipanga ya kwangu, sitaki kuenda kanisani kabisa. Nasema acha hii Jumapili sitaweza kaa hapa kwa nyumba peke yangu ama kuboeka boeka. Venye sitaenda kanisani, acha nijipe shughuli. Si niko na pesa, niko na fare, niko na watu wangu wenye wako sehemu tofauti tofauti. Naangalia tu kule kwa kwenda. Napanga vizuri kabisa, nisijue. Ikifika asubuhi najitayarisha vizuri, naelekea pengine Likoni. Hata fahamu zinaponikujia niko kanisani. Nitacheka tu hapo, maana mimi mwenyewe ndimi najua chenye napitia ama chenye kinanitokea. Kumbe pale mahali nilipoenda si mimi mwenye nilipatafuta, ni Mungu alitaka niende pale. Kanisa ziko nyingi sana. Mahali kwenye nilikuwa naishi nilikuwa nimezingirwa na kama kanisa 4. Nikaenda tu kanisa moja tu yenye hata watu hawakuwa wengi. Sasa acha Mungu anitumie mahali pale. Sikuwa na mtu mwenye anaweza nifundisha ama anaweza nielekeza, ukiona hivi fanya hivi, ukiambiwa hivi fanya hivi, ama uende hivi. Ujumbe unapokukujia wa Mungu usipuuze, iko na madhara. Yona alihurumiwa sana, akaachwa tu anatesatesa wenzake. All in all, akajikuta kule kule mahali kwenye hakutarajia, mahali kwenye alikuwa hataki kwenda. Tusipuuze ujumbe wa Mungu, tusipuuze hata ujumbe wa wachungaji wetu. Ukiambiwa kuna jambo fulani litafanyika hapa kanisani, tuwe mstari wa kwanza, tujishughulishe. Hata kama uko na shughuli nyingi, shughuli haziishi. Sisi ni wanadamu, shughuli bado ziko tuishivyo hapa duniani. Shughuli ni nyingi sana, na hata ukapewa wiki nzima huwezi zimaliza. Tenga muda, shukuru Mungu, shirikiana na wenzako kwa neno la Mungu, uone yale mambo makuu makubwa Mungu atakufanyia.
Hata hivi vishida vidogo vidogo, magonjwa. Unajua magonjwa mengine yanatukuta, yanatupata kwa sababu kuna sehemu nyingine hatuendi sawa. Umepanga kabisa, leo kuna kesha ama kuna ushirika, acha leo nifanye hizi shughuli zangu, lakini nitaenda wiki nyingine. Umejua hiyo wiki utafika? Hiyo siku yenye unasema utaenda, umejua itakufikia? Ama hata hapa unajua dakika 2 zijazo utakuwa wapi? Kuna yote mwenye anajua dakika 2 zijazo kuna venye atafanya ama kuna jambo atalifanya ama kuna mahali ataenda? Tutii. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya Mungu. Mungu hubariki anayetii, humtimizia yale anayohitaji ukitii. Usipotii, hata usipomtii mzazi wako, atakupenda kweli? Kila akikwambia fanya hivi, wewe hutaki. Fanya hivi, nitafanya. Nitafanya baadaye baba nawe, nitafanya baadaye mama nawe, usijali nitafanya. Hiyo baadaye yako haifiki. Baadaye kama ni mama, namuona anaingia mwenyewe jikoni anapika, na uko pale chakula iandaliwe kwa meza, unashindilia. Umeambiwa ufanye hivyo, hukufanya, umekataa. Lakini ikiwekwa hapa, tunaweka kuweka. Tutii, tusimame kwa zamu na tutii yale yanayohitaji kufanywa, fanya kwa manufaa yako mwenyewe. Maana kama hutaki kujishughulisha na zile shughuli za mama, kuna siku utakuwa mama mahali. Kama hukuanza huku, utaziweza ukifikia hapo mahali? Huwezi. Start practicing. Bwana asifiwe. Tujitahidi pale kwenye unaweza fanya, pale kwenye huwezi, mama yuko, baba yuko, chukua ushauri, hapa kunaendaje? Utaelekezwa kunaenda hivi na hivi, na Mungu atakusaidia, atatimiza hata ndoto zenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya muda na masaa haya. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya mausia yako. Achilia Roho wako Mtakatifu mahali tutakaposahau akatukumbushe, na tuenende sawa na upendavyo. Hivyo Bwana, tunakurudishia shukrani zetu na sifa na adhama zikurudie, maana wewe ndiwe mkuu, unayotenda ni makuu mno. Hakuna mwingine anayeweza kutenda jinsi unavyotutendea. Wewe ni wa pekee. Himidiwa, uabudiwe, na tunakuheshimu siku zote za maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.